Aya, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Salim. Wewe hebu nikumbushe jina tena.
Mimi naitwa Calvin.
Calvin, asante sana. Sasa mimi ni Muislamu, umeuliza tufanyeje? Yaani swali yako ya kwanza ni gani?
Swali yangu.
Hiyo ulikuwa umeuliza, hebu niulize sasa watu wakusikie vizuri.
Naona kama sisi tuendangi kanisa, tutakuja kufanya aje tuanze kuenda kanisa kama wengine?
Ehe. Kwanza usiende kanisa kwa sababu hakuna mahali Mungu ameamrisha uende kanisa. Ile mahali unafaa kwenda ni kwa msikiti ambao Mungu ndiye anaamrisha watu wapatikane kwa msikiti. Hakuna mahali, hata hakuna nabii alienda kanisa. Manabii wote walikuwa wakienda kwa msikiti. So mahali Mungu ameamrisha watu waende ni kwa msikiti, sio kwa kanisa. Kwa kanisa hii ni kitu imekuja na watu wakaileta.
Oh.
Mungu ameamrisha watu waende hapa msikitini. Wacha nikuonyeshe saa hii, manake wewe ni ummati Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na kazi yetu sisi ni kukufikishia ujumbe, kukuonyesha hii ndio haki na hii ndio batili. Kazi yetu ni kukuonyesha hapa ndio ufuate, hapa usiangalie hapa. Hii ni Qur'ani, eh? Labda hujaiona katika maisha yako yote. Leo umepata nafasi ya kuiona Qur'ani. Inasema hivi hapa ukiona 36, tunaanzanga na bismillahi rahmani rahim, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Inasema waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe. Kumbe kuna zile nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, ambazo anataka watu waonekane humo. Ni nyumba gani hizo? Na humo litajwe jina lake. Yaani wapi?
Eh?
Wapi hapa?
Tuendelee.
Misikitini. Unaona eh? Mungu amesema msikitini. Unaona? So watu wanaambiwa waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina yake. Yaani misikiti. Misikiti ndio Mungu ameamrisha. Ndio Mungu ameamrisha humo litajwe jina yake. Yaani msikitini ndio Mungu anataka we uende huko, sio kanisani. Mungu hajaamrisha uende kanisani. Mungu amekuamrisha uende msikitini. So kuanzia leo nafaa uwe unaenda msikitini, kwa sababu kanisani hakuna nabii yoyote alienda kanisani. Unanipata vizuri eh? Na kanisani kuna mambo karibia hapa, nipe hiyo Biblia ambayo iko hapo nikuonyeshe. Kanisani kuna mambo hapa ambayo sikuwa na inini sana, nataka uone vizuri, ndio nakwambia usijaribu kwenda huko. Acha nikuonyeshe ndio upate uhondo yenyewe. Najua uzuri ya hii kazi yetu ya dawa ni kwamba tunakuonyesha udhibitisho mahali ulipo, sawa eh? Tunakuonyesha udhibitisho mahali ulipo, sio mambo ya paukwa pakawa. 11 17. Pa kwanza acha nikuonyeshe. Aha. Haraka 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 tu, alafu we mwenyewe angalia hapa, angalia hapa. Wewe shika hapa, hii ni Biblia wala usini nini. Angalia hapa. Wewe ulikuwa umeuliza mambo ya kwenda kanisani, nikakwambia uende msikitini. Hapa 17. Nasema lakini katika kuagiza haya siasifu kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. So kuna watu wanakusanyika. Hii ni Wakorinto wa kwanza 11:17. Inasema lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. So kuna watu wanakusanyika hawapati faida, wanapata hasara. Ni nani hao? Teremka chini usikie. Kwa maana kwanza mkutanikapo wapi?
Hmm?
Hapa 18. Hii ni Kiswahili tu.
Kanisani.
Kwa maana kwanza mkutanikapo wapi?
Kanisani.
So hapa tumeambiwa kuna watu wanakutanika sio kwa faida bali kwa nini?
Eh? Kwa sawa.
Kwa hasara. Na Biblia inaendelea inasema kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki. Kwa maana lazima kuwepo na uzushi kwenu. Yaani Biblia inakwambia huko kanisani lazima muwe mnazua. Huyu anazua hii, mwingine anazua yake, Mackenzie anazua yake, huyu naye anazua yake, anasema anaponya watu wakati hakuna. Hii ni mambo ya kuzua. Tusonge hapa kwa sababu ya jua. Najua hiyo kamera naijua vizuri sana, ikiona jua inakuwa balaa. Umeona eh?
Sasa tumesikia.
Angalia wewe, unajua wewe ndio umeuliza, sasa nilikuwa nataka uipate vizuri. Umepata eh? So umeambiwa watu wanakusanyika sio kwa faida bali kwa hasara.
Pata vizuri. Kwa sawa.
Sasa wewe unatafuta faida ama hasara?
Faida.
Faida. Faida unaambiwa lazima uende katika msikiti upatikane mara tano ukiswali katika msikiti. Umenielewa?
So ni choice ni yako, uchague uwe Muislamu, na kuwa Muislamu hakuna membership card. Hakuna ati lazima uende hii msikiti ama ile msikiti yote ambayo unaiona unaenda kwa ile msikiti, sawa eh? Unasemaje sasa uwe Muislamu?
Sinataka na mimi ni kuwe Muislamu kama nyinyi.
Nafasi ni yako. Saa hii tu ukisema unataka kuwa Muislamu tunakusilimisha. Uko tayari? Karibia hapa. Wala usiogope. Cameraman karibia kidogo. Ndio nipate vizuri. Uko tayari?
Niko tayari. Niko tayari.
Kuwa Muislamu bila kulazimishwa na mtu. Haya, nyanyua kidole hivi. Na unaishi sehemu gani?
Hizi hapa Njenga.
Jenga, asante. Tutakuconnect na hii msikiti ya Jenga, huo unaenda unasoma pale, kwa sababu katika Uislamu lazima usome ndio uweze kuendelea na mambo yako. Sawa eh? Uko tayari kuwa Muislamu, si ndio?
Si ndio?
Haya, nyanyua kidole moja hivi. Hii ya pande hii ya kulia. Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi lai laimali laim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna
Asalu ala ilaha illa illa wa shahadu ala
Muhammadan rasulu lahi.
Muhammad rasul lai.
Sema nakili kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Lakini kwa moyo bila kulazimishwa na mtu Kuwa Muislamu.
Sema nakili kwa moyo na kutamka kwa ulimi, kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Nakili kwa moyo na kutamka kwa mwili ulimi ya kwamba hapana lo apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, hakuzaa wala Hakuzaliwa.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa mwili ya kwamba hakika Muhammad ni mtume Ni Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini.
Nakiri Na kuamini.
E Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
E Mwenyezi Mungu, niongoze Nife nikuwe Muislamu.
Tayari kwa hao maneno machache usawa kuwa Muislamu. Karibu sana katika Uislamu. Sasa Uislamu haina uzito. Kuna kitu umesikia nini? Yaani hiyo ndio Uislamu. Yaani hayo maneno machache ndio yanafanya watu kuenda katika moto wa Jahannam. Na ukiyatamka ndio unaenda Janna. Yaani hiyo ndio kifunguo ya peponi. Kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sasa kilichobaki kuna majina ya kujuana. Zamani ulikuwa unaitwa nani?
Calvin.
Eh?
Calvin.
Calvin. Sasa Calvin ukiulizwa maana yake unajua?
Sasa hapo ndio kikuja hapo mtanielezea kwenda ndani sasa.
Ujui. Sasa Calvin ni majina ya kizungu kizungu, maana yake ni mengine machafu. Katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri. Tunachukua majina ya manabii. Nachukua, unasikia mtu anaitwa Musa, unaitwa Ibrahimu, unaitwa Muhammad, unaitwa Isa. Isa ndio Yesu mtoto wa Mariamu. Nasikia eh? Unaitwa Idris, unaitwa Hassan, unaitwa Hussein, unaitwa Salim, unaitwa majina mengi ya Daudi, unaitwa Suleimani, unaitwa Ismail, unaitwa Isaka, unaitwa Yakub. Yaani majina mazuri mazuri katika Uislamu. Unaitwa Yahya, unaitwa Zakaria. Ona, sasa ungependa jina gani ambao utakuwa ukiitwa unasikia we ndugu yetu katika Uislamu?
Salim.
Salim, asante. Jina ya kwangu hiyo pia, somo yangu. Mashaallah, karibu sana katika Uislamu. Mashaallah, karibu sana. So itabidi uchukue contact zake. Chukua huyu kijana anaitwa Hassan Kariuki huyu. Chukua contact zake, alafu kila kitu muandikie hapo, alafu kuja hapa tusaidiane kusoma. Njoo brother na wewe. Njoo swali mbili, alafu asio lazima uwe Muislamu, hapana, kuwa Muislamu ni kwa hiari yako. Njoo wewe ndio ulikuwa kwanza kwanza tumeanza na wewe hapa. Haya, swali na wewe injika moja hivi. Wewe umesema ni Mkristo.
Eh.
Injika swali moja, ulize Waislamu swali moja ungependa kujua.
Kwani mnaenda choo na maji?
Kwa nini tunaenda kwa choo na maji? Kitu ya kwanza huwa tunaenda kwa choo na maji. Nishikie hapa kidogo tu. Njoo kijana. Nataka nikufunze kwa nini tunaenda kwa choo na maji. Haya, huyu kijana tuseme kwa mfano ni kijana yangu. Huyu eh? Haya, amejiendea haja. Mimi nimechukua maji safi nikamuosha kwa sababu ameenda haja, nikamuosha na maji safi, ni kijana yangu tumebaki naye nyumbani, sawa eh? Nikamuosha na maji safi, kisha akavaa nguo mzuri. Na mimi babake nikasikia haja, nikaenda haja, nikatumia tishu kujipanguza.
Alafu tukakaa pale kwa meza. Alafu we ni rafiki yangu ukaingia kwa nyumba yangu. Ukaniambia, Baba Hasani, mbona hapa nasikia kunanuka harufu ya kinyesi? Nitaangalia huyu mtoto niliyemuosha na maji safi ama mimi baba niliyejipanguza na tisho?
Utaangalia wewe.
Eh?
Utajiangalia wewe mwenyewe. Mtoto
So nyinyi Wakristo mnajua tisho haimalizi uchafu na mnaendelea kuitumia. Kwa sababu wewe umejibu swali kuwa mimi ndio nitaangaliwa, mimi niliojipanguza na tisho. Tisho haimalizi uchafu, na ndio unaona mtu akitumia tisho, angalia nguo yako ya ndani, lazima nguo yako ya ndani itakuwa na uchafu. Ile suruali ya ndani inawea, lazima itakuwa na uchafu pale katikati, kwa sababu unapoenda haja inafaa utumie maji. Karaoke nataka Qur'ani hapo, Qur'ani 4 5 6. Muonyeshe kwa nini tunaenda kwa choo na maji. Kwanza nimekufundisha logical, yani kitu ya kutumia akili ujue. Huyu mtoto akitumia maji na mimi baba nitumie tisho, mimi ndio nitakuwa nanuka kinyesi, kwa sababu tisho imalizi uchafu, inapanguza na mwili wako umekaa hivi, unaona inabakisha hizi nywele nywele. So lazima ukitembea usiku ukiangalia nguo yako ya ndani iko na uchafu. So ukitumia maji nguo yako ya ndani haina uchafu. So maji ni muhimu sana. Hususan hata wanawake wanahitajika watumie maji wakienda kwa choo, wanaume watumie maji kwa sababu ni usafi. Lakini kama mtu hapendi usafi, basi atumie tu mikaratasi tu. Lakini kama anapenda usafi, atumie maji kwa sababu maji ndio usafi. 5:6 Qur'ani. Angalia Qur'ani venye inasema tutumie maji tukienda kwa choo. Angalia.
Inasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenyu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu na osheni miguu yenyu mpaka vifundoni.
Ehe. Asante. Ehe. Asante. Ehe. Ehe. Asante. Naam. Ehe. Ehe. Asante.
Na mkiwa na janaba
Yaani mkiwa na janaba, sijui kama nyinyi Wakristo mnajua janaba ni nini. Mnajua?
janaba ni nini?
Hamjui janaba eh? Kuna Mkristo anajua janaba ni nini? Hapa wale wamekuja? Hakuna.
Swahili
Janaba ni pale unapolala na mke wako wa halali. Ukilala naye lazima utaoga kitu inaitwa janaba. Kuna ile jasho na nini, lazima uoge janaba. Na janaba huogi namna unavooga mwili, hapana. Kuna design yake ya kuoga.
na sheria zake,
Sasa kuna sheria zake ya kuoga. Unapata ndio uoge janaba. Sasa nyinyi Wakristo hamfundishangwi kama kuna kitu inaitwa janaba na utaoga namna gani, kwa sababu dini yenu katika sheria haina hizo. Haya, malizia.
basi ogeni.
Ukiwa na janaba unaoga. Ehe.
Na hamkumpata maji, basi kusudieni tayamam ya udongo, yani mchanga ulio safi, na kupaka
Kama hujapata maji, ehe. Ehe. Ehe, na mmoja wenu kama amekuwa ametoka kwa choo, kuna mahali umeruka. Umeruka mahali.
na ikiwa mmoja wenu ametoka chooni.
Ehe. Na ikiwa mmoja wenu ametoka chooni, so Qur'ani inatuambia mtu akienda chooni lazima akuwe na maji.
Na maji.
So Qur'ani ndio inatufunza ukienda kwa choo unakuwa na maji. Unaosha sehemu zote mbili, lakini hautumii mkono wa kulia, unatumia mkono wa kushoto. Unaona, kuna sheria zake imefundishwa. Na sisi tukienda hata haja ndogo, hauwezi kuona mwanaume akienda haja ndogo akiwa amesimama. Kwa sababu ukienda haja ndogo ukiwa umesimama, ile haja ndogo haitokangi yote. Ukirudisha ile nini yako, ukitembea, ukiangalia unaona pale kwa suruali pale mbele, unaona kuna unyefunyefu wa maji. Yaani kuna ile mkojo mkojo ilikuendelea kutoka. Kwa sababu haukuipatia time itoke yote. Unaona? Yaani Uislamu unakufunza mpaka namna ya kwenda kwa haja. Unaenda namna gani, unachuchumaa ndio haja yote itoke. Upata vizuri eh? Sasa Qur'an inasema tutumie maji. Sasa Biblia nayo inasemaje? 9:10 Waibrania. Angalia Biblia na macho yako. Ukienda kwa choo lazima utumie maji. Maji ndio usafi. Na kama unaona mtu hapendi usafi basi atumie karatasi. Maanake unajua we are not forcing anyone. Tunakuambia ile haki iliyoko. Hii ndio haki, ukitaka ufuate. Kama hutaki kutumia maji ukienda kwa choo, wewe tumia karatasi, lakini ujue suruali yako ya ndani itakuwa na uchafu kila wakati. Kwa sababu karatasi ama tishu haimalizi uchafu. Unanipata vizuri eh? Sikiza habari 9:10 Waibrania.
Hii ni kitabu cha Ibrania, nasoma 9:10.
Inasemaje 9:10? Ehe.
Inasema hivi, mwalimu wangu, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili,
Naam. Ehe. Sikiza, hii ni mambo ya kimwili, sio ya kiroho. Ni sheria jinsi ya mwili, sio ya kiroho. Ehe.
vyakula na vinywaji
Ehe. Tena kuna chakula, mwili inakula chakula na inakunywa. Ukila chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo, lakini unatumia sehemu ngapi?
Mbili.
Sehemu mbili. Sikiza hizo sehemu mbili unaambiwa fanya.
na kutawadha kwingine na kwingine.
Na kutawadha. Ehe. Inasema na kutawadha kwingine na kwingine. Unajua nini maana ya kutawadha? Hujui. Biblia hapo nyuma inasema tawadha nini? T.
Neno tawadha.
Mwangalie aone na macho yake yeye.
Neno tawadha.
Maanake kazi yetu kufikisha tu.
Naomba uangalie hapa.
Tawadha, angalia na macho yako.
Tawadha inasema nawa, oga mbele ya kusali.
Inasema tawadha nini? Nawa. So kutawadha ni kunawa, sawa? Kunawa unanawa na Biblia imesema ni sheria ya jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji.
Na maji.
Maanake ukila chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo. Na kunawa kwingine na kwingine, kuna Githurai na hapa Ruben, si ndio?
Kweli.
So Biblia inasema ukienda haja lazima uoshe Githurai
Na Ruben.
na Ruben. Na watu wakikuona unaenda kwa choo unatumia maji, watadhani wewe umekuwa dini gani?
Muislamu.
So Biblia pia inakufunza uwe dini gani?
Uislamu.
Na unabaki nini ukifanya huko kanisani?
Hiyo ndio nilichagua.
Huko ndio ulichagua. Wewe mwenyewe ndio ulichagua. Asante sana. Huyu Yesu ambao mnamfuata, mnasema unamfuata, ama Yesu unamjua? Asante. Kwanza katika kanisa mnafunzwa Mungu ni wangapi? Tauhidi ndio muhimu sana. Mungu anakufunza Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja. Asante. Anazaa ama hazai?
Mungu hakusaa.
Hakuzaa. Mashallah, hiyo ndio tunafunzwa katika Qur'ani. Mungu ni lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, na yeye ni mmoja peke yake. Na nipata hana mshirika yoyote wala hana msaidizi yoyote. Je, kanisani msaifunzwa Muhammad ni nani? Hata siku moja hujaijua Muhammad ni nani? Ayayayaya, 48:29 Qur'ani. Karibia hapa uone vizuri. Mimi nataka leo ukitoka hapa useme uni nini, na umeniambia kanisani wewe ndio ulichagua, na swali moja ama mbili kwako. Ehe. Nasemaje?
Inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naam. Ehe. Unasikia? Arudia, alikuwa anaongea na rafiki yake hapa.
Inasema hivi, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ehe. Asante. Tunaambiwa Muhammad ni mtume wa nani?
Na Mwenyezi Mungu
Wa Mwenyezi Mungu. Kama Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, swali tunajiuliza sisi watu weusi wa Kikuyu, wa Jaluo, wa Kisii, tunahusianaje na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Anatuhusu namna gani? Qur'ani 7, Qur'ani 21 107.
21 107.
107. Tunahusianaje na yeye? Na mbona tumfuate wakati sisi tuko huku Kenya? Tumeambiwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tunahusianaje na yeye? Piga fanusi yake aone na macho yake. Angalia hapa.
Nianze juu alafu nimalizie.
Hapa.
Haya, na hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Aha. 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 Asante. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati ametumwa, Mwenyezi Mungu anamueleza wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, maana yake tumekutuma kwa ajili ya walimwengu wote. Sikiza fafanusi yake inasemaje?
Inasema hivi, mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Aha. Asante. Asante. Kila Aha. Aha. Aha.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu na kupelekwa kwa watu wote.
Aha. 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 Allah. So kumbe huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote.
wote.
Wewe si ni mtu? So mtume wako saa hii tunaongea hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote. Sawa?
Sawa.
Asante. Wewe umeniambia ni Mkristo. Je, unamfuata Yesu? Yesu alitumwa wapi? Ndio swali yangu ya msingi sana. Yesu alitumwa kwa watu gani? Kwa sababu Muhammad tumeambiwa ametumwa kwa watu wote. Je, huyu Yesu alitumwa kwa watu wote ama alitumwa kwa watu gani?
Lazima kwa watu wote.
Je, kuna hiyo ushahidi mahali popote Yesu alitumwa kwa watu wote? Manake nikimuuliza Yesu anakataa. 15:24 kitabu cha Mathayo nimuulize Yesu, je, umetumwa kwa watu wote? Sikiza majibu ya Yesu anasemaje. Alafu wewe unisaidie wapi katumwa kwa ajili ya watu wote? Hebu sikiza venye anasema 15:24 kitabu cha Mathayo. Hapa ni ile kisa ya ule mwanamke Msamaria alipomkujia, alikuwa anataka afanyiwe muujiza. Yesu anajibu anasemaje? 15:24 Mathayo. Amuonyeshe na macho yake.
Nataka uangalie hapa.
Aha.
Hebu angalia hapa, maandiko ndio hawa.
Aha.
24 Mathayo ndio hii.
15:24.
15 24 kitabu cha Mathayo. Hapa ni 21, tunateremka hapa chini, tunakuja hapa 20 24.
Naam. Naam.
Inasema akajibu
Aha. Akajibu. Aha.
akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Aha. Sikutumwa ila. Yesu anasema sikutumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa My simple question is, wewe umeniambia unamfuata Yesu. Wapi Yesu anasema ametumwa kwa ajili ya watu wote? Ipo?
Iko lakini sijui ni kifungu gani ya Biblia.
Ipo?
Eh.
Eh?
Samaria.
Sijui ni kifungu gani lakini iko.
Wachambua walikuwa
Oh, wewe unasema ipo lakini wewe haujui. Kama haujui hiyo hatutashindiliana nayo. Kwa sababu wewe umesema haujui. Je, uko na swali nyingine ya ziada?
Ah, sina swali lingine.
Hauna swali lingine? Haya kaka, nafasi ya kwako sasa. Umesikia uko na swali? Ah, njoo. Njoo. Hapa ni kuelimishana. Kama uko na majibu inakuwa ni wepesi sana tunapata majibu. Mimi wananiita Salim. Alhamdulillah, mimi ni Muislamu. Mwenyezi Mungu ameniongoza akanipa hidayah nikawa Muislamu kama Musa, kama Yesu, kama Ibrahimu, kama Daudi, kama Suleimani. Mimi ni Muislamu kama hao. Je, wewe wanakuita nani?
George Kariuki.
George Kariuki. Asante. Na mimi wananiita Salim Ngugi Wanyoike. Asante sana. Mimi mtu wa kutoka hapa tu Mount Kenya. Sasa George Kariuki, ungekuwa labda na swali ungependa kuwauliza Waislamu, kwa niaba ya walimu mimi ndio niko leo.
Nauliza hivi, Kurani ni nini?
Naam. Qur'ani. Qur'ani ni kitabu ambacho Mwenyezi Mungu amekiteremsha. Amekiteremsha kwa ajili ya kuongoza watu. Qur'ani 36, anza kwanza nini?
36 Korani
Anza moja kwanza. Aione vizuri.
36
Moja, ajue Qur'ani ni nini.
Korani ndio hii. Ndio hii niko katika inaitwa suratu Yasin.
Suratu Yasin. Naam.
Inasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema Yasin, na hapa kwa hii Korani yenye kutengenezwa vizuri,
Naam. Tena hii Qur'ani imetengenezwa vizuri, haina kutengenezwa na binadamu, hapana. Kuna wale wameitengeneza vizuri na nitakuonyesha.
na kwa hakika wewe miongoni wa mitume wa Mwenyezi Mungu, uko juu ya njia iliyonyooka.
Asante, teremka.
Na hii Korani
Sasa hii Qur'ani unauliza ni nini hii Qur'ani?
ni uteremsho wa mwenye nguvu na mwingi wa rehema.
Yaani hii Qur'ani ni uteremsho wa Mwenyezi Mungu ambaye ni mwenye nguvu na mwenye rehema, ndio ameiteremsha hii Qur'ani. Ni kitabu kilichoteremshwa na Mwenyezi Mungu kije katika ardhi kuwatoa watu katika giza kuwapeleka katika nuru ya Mwenyezi Mungu. Hii Qur'an tena imetengenezwa vizuri, aliitengeneza ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, waandishi wake wametajwa ni malaika wa Mwenyezi Mungu. 80:11 Qur'an. Yaani ukiuliza hii Qur'an tunakupa vizuri, tena ndani ya Qur'an tunakupa vizuri vitu vizuri. Sikiza habari. 80:11 Qur'an.
80:11 katika kitabu cha Korani tukufu inasema hivi: sivyo, hakika Korani
Muonyeshe. Naam. Hii Qur'ani unauliza ni nini sasa? Hii Qur'ani, sikiza vizuri.
hii ni nasaha na ni mawaidha.
Ni nasaha. Sasa hii Qur'ani kwanza unaambiwa ni nasaha, tena hii Qur'ani ni mawaidha. Ndio unaona tunakuja hapa kila siku tunawaidhisha hawa watu, tunawapatia mawaidha.
Basi kila apendaye atawaidhika,
Kila apendaye. Kama huyo kijana alikuwa hapa amewaidhika akasilimu kwa kupenda kwake, akawa Muislamu kwa sababu amewaidhika.
asiyetaka muachilie mbali.
Asiyetaka huwezi mlazimisha, unamwacha hivyo hivyo kwa sababu wewe hujamuumba, Allah ndiye amemuumba, amemweka katika, unamwacha hivyo hivyo.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizohifadhiwa, zilizomo zilizokuwa, ngoja kidogo,
Mawaidha haya zilizo Pole pole tu, usiwe na nini.
narudia tena, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi wa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Pole pole tu. Zilizotakaswa. Unasikia? Hii Qur'ani iko mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu. Ndio ukasikia hii Qur'ani imetengenezwa vizuri, kwa sababu ni maneno yanatoka kwa Mwenyezi Mungu yanakuja kwa malaika, malaika analete kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaitwa malaika Jibril, ndio amemletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hii Qur'ani, akamteremshia ujumbe. Ndio hiyo Qur'ani. Naam.
Na Biblia kulingana na nyinyi, Biblia ni nini?
Biblia kwanza Biblia ni cover. Hii cover ndio imeandikwa Biblia. Ndani hakuna neno Biblia. Kwa sababu Biblia ukiangalia inatokana na neno linaitwa Biblos, maana yake mkusanyiko wa vitabu, the collection of books. Hiyo ndio Biblia. Lakini ndani ya Biblia hakuna neno Biblia. Biblia iko kwa cover kwa sababu ilikuwa ni collection of books. Ndio wakaita Biblos. Inatokana na neno Biblos, maana yake mkusanyiko wa vitabu. So kuna vitabu vingi vimewekwa ndani yake. Ndio hiyo. Haijasema imetoka kwa Mwenyezi Mungu, hapana, wala haijasema imepewa nabii gani. Qur'ani imepatiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaburi imepatiwa Nabii Daudi alayhi salam. Taurati imepatiwa Nabii Musa alayhi salam.
Injili imepatiwa Nabii Isa ibn Maryam. Yesu mtoto wa Mariamu ndiye amepewa Injili, na Qur'ani ndio imepatiwa na ndio kitabu cha mwisho ambao Mungu anateremsha. Hakuna kitabu kingine inateremka baada ya Qur'ani, kimepatiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo na makusudi ya hii vitabu ni kuwatoa watu katika giza kuwapeleka katika nuru. Ndio hiyo. Inawatoa katika giza inawapeleka katika nuru. Yaani inakutoa katika giza inakupeleka katika ufalme wa Mungu.
Watu wapya, watu wa gani hao?
Watu wa gani? 2:2 Qur'ani. Inawaongoza watu hawa 2:2 Qur'ani.
Na mbona usinijibu kulingana na Biblia sababu ni swali ya Biblia sasa.
Aya, Biblia haijataja. Biblia kuna mambo mengi haijataja kwa sababu Biblia haijasema imekuja kuongoza mtu. Hakuna andiko kama hiyo. Hakuna katika Biblia ati inasema imekuja kuongoza watu, hakuna. Let be fair, kwa Biblia hiyo nayo hakuna. Qur'ani ndio kitabu peke yake kinasema kimekuja kuongoza watu gani? Hebu sikia Qur'ani kabla huja nini hiyo ya Biblia. 2:2 Qur'ani.
2:2 Korani nasema hivi: hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
So Qur'ani imekuja kuwaongoza wale ambao ni wacha Mungu. Biblia hakuna mahali imesema hivyo. Sijapata, labda kama kuna deacon ama wale wanaitwa pastors ama wale wengine wanaitwa bishop anaweza akatuonyesha. Manake lengo na makusudi ni tusome, lakini Qur'ani ambayo naifuata inasema inaongoza wacha Mungu. Sasa ndio unaona sisi inabidi tuwe wacha Mungu ndio tuongozwe na Qur'ani. Na wewe ndio tunakuita uwe mcha Mungu uongozwe na Qur'ani.
Aya, swali ni nimepata hapa mkisoma Wakorintho.
Naam.
Wakorintho iliandikiwa kanisa la Corinthians na haikuandikiwa Waislamu.
Naam. Naam.
So nataka kuniambia kwamba Biblia hatufai kulisoma kama Wakristo ama ilikuwa inaandikwa ikiwa na maana gani?
Kwanza Biblia kila mtu anaweza akasoma kwa sababu hakuna mahali imesema Wakristo wasome Biblia. Kama uko na hiyo andiko.
Wakristo wasome.
Kuna hiyo mahali?
Kama venye umesema Biblia ni ya kutuelekeza sisi Wakristo.
Hakuna mahali imesema Biblia ni ya kuelekeza Wakristo. Hiyo Wakorinto niliposoma, kuna jamaa alikuja akaniuliza swali, very simple question. Akaniuliza mtu akienda kanisani atapata nini? Unanipata? Nikamwambia Paulo katika 11:17 wa Korinto wa kwanza anasema mkienda mnapata hasara, ndio amesema Paulo, kwa sababu lazima kuwe na mtafaruku kwenu, na nusu wanasadiki na wengine hawasadiki. Yaani maana yake hawa wanashika njia yao na hawa wanashika njia yao, kwa sababu kanisa imekuja na akina Paulo. Wakati wa Yesu hakuna kitu kama kanisa.
Haya, nami nitakukosoa nikisema hivi. Hizo letters za Paul aliandikia kanisa tofauti tofauti.
Naam. So haiwahusu watu wa Kenya, si ndio?
Kama vile wa Philippians, kuna hiyo Corinthians, hizo
Zinawahusu watu. Na mimi nakubaliana na wewe. Wapi ile inawahusu wa Kenya, wa Kikuyu, wa Jaluo iko wapi? Kwa sababu hii inawahusu wa Korinto, hii ingine inawahusu wa Galatia. Wapi ile inawahusu wa Kenya, wa Kikuyu, wa Jaluo, wa Kamba iko wapi na wazungu? Kwa sababu wewe uko umeenda vizuri, umeniambia hii Biblia, hizo barua za Paulo hazikuandikiwa watu wote, ilikuwa inawakusudia wa Korinto, na mimi nimekubali in a humble way. Sasa so my question is, ile inawahusu kama mimi Mkikuyu na Mjaluo na Mkalenjin iko wapi?
haujangoja nimalize.
Haya.
Hiyo Corinthians alikuwa anaandikia watu akiwaelezea, akiwakanya na zile shida zile walikuwa wanapitia na yale maovu walikuwa wanayatenda, akiwaambia warekebishe. Ukisoma hiyo Corinthians yote utapata kuna mahali anawaambia warekebi.
Wapi kurekebisha?
Wacha na sina wacha amalize, anasema na mkato.
So hapo unasema kwamba wanaenda kanisani sijui wanapata, umesema wanapata nini?
Sio mimi, ni Biblia haya.
Biblia imesema nini?
Wanapata hasara.
Hasara. Kulingana na yale matendo walikuwa nayo. Sio kila mtu.
Asante,
Paulo mwenyewe alikuwa anaenda kanisani.
wala sikatai. My question is, wala sina shida.
Alikuwa anaenda kupata hasara.
My question is, wewe umeniambia hii iliandikiwa wa Korinto na mimi sijabisha. Wapi ile imeandikiwa wa Kikuyu na Wajaluo? Iko wapi? Ni kitabu gani hiyo imeandikiwa wa Kikuyu na Wajaluo? Hii ni ya Wakorinto, hata hatutasoma ya Wakorinto na ya Wagalatia tuachane nayo. Ile iliandikiwa wa Kikuyu na Wajaluo waende kanisani iko wapi?
Mimi nauliza hivi. Kwa katika Biblia kuna mtu ambaye ni Egyptian. Egyptian hakuwa Myahudi, hakuwa Mwisraeli. Egypt iko Afrika, si ndio? Na Yesu mwenyewe alimkomboa ule Mwegyptian. Kwa nini?
Andiko gani?
Nimesema mimi si pastor.
Kwa sababu sijui exact mahali hiyo andiko iko. Na pia Paulo mwenyewe ameandika akasema,
Hakuna mahali Yesu alikuja kumkomboa Mwegyptians. Tusije tukanena maneno ambayo hayako katika vitabu. Yesu alikuja kukomboa watu gani? 13:23 Matendo ya Mitume. Ile kitu imeandikwa tusipandilishe. Mi nataka nipate Wakikuyu wanaingilia wapi? Wewe umeniambia kwanza barua za watu tusome na nini Matendo ya Mitume 13:23. Yesu alikuja kukomboa watu gani? Wametajwa, hajatajwa Mkikuyu wala Mjaluo. Songa kidogo cameraman wangu, Faida tu ni utuchukue hata kama ni cut. Angalia.
Naomba uangalie hapa.
Uangalie na macho yako. Yesu alikuja kukomboa watu gani?
Katika nasoma kuanzia hapa. Katika uzao huo
Katika uzao wake mtu. Hebu angalia hizo herufi vizuri.
sawa, nimeiona vizuri. Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Nani huyo ameleta? So ahadi ya Mungu haivunjiki milele. Biblia inasema Mungu amewaletea Waisraeli mwokozi. Haijasema amewaletea Wakenya ama Wakikuyu ama Wajaluo. No, amewaletea Waisraeli mwokozi, na huyo mwokozi jina yake imetajwa Yesu kama alivyoahidi. Na tunasemanga ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. So Mungu aliahidi atawaletea Waisraeli mwokozi. My simple question is, wewe aliyekuletea mwokozi ni nani? Wakati Mungu ametaja Waisraeli ndio amewaletea mwokozi, ambaye huyo mwokozi jina yake ni Yesu. Na kabla hajamaliza 5:31 hiyo hiyo Matendo, sikiza.
5:31.
Hiyo hiyo Matendo. Alafu na wewe unisaidie, wapi Mungu aliwaletea Mkikuyu na Mjaluo mwokozi?
Kabila ilikuwa hapo.
Iko kabila tena imetajwa, nitakuonyesha. Hebu soma baba.
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, aye mkuu na mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Awape Waisraeli. Sasa hawa Waisraeli ni kina nani? Hiyo ndio question iko 7:4 kitabu cha Ufunuo. Mungu hajaacha kitu, huwezi jiingiza pale ukiwa ngozi nyeusi, utafukuzwa na Waisraeli. Sikiza 7:4, Waisraeli wametajwa na idadi yao, wako idadi gani? 7:4. Hebu wanauangalie usikie mpaka majina yao.
Inasema, nikasikia hesabu ya hao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli,
Kila kabila Waisraeli tena wametiwa muhuri kabila, na usikie idadi yao ni ngapi?
watu 140,000.
Watu ni 144,000. Tena wametajwa idadi yao. Kenya tuko ni 50 million. 52 million. Sasa sisi hata hatutoe. Hao wametajwa ni 144. Hebu teremka tusikie ni kabila gani na gani.
Nianze hizo makabila. Kabila ya Yuda, kabila ya Rubeni, kabila ya Gadi, kabila ya Asheri, kabila ya Naftali, kabila ya Manase, kabila ya Simeoni, kabila ya Lawi, kabila ya Isakari, kabila ya Zabuloni na kabila ya Yusufu na kabila ya Benjamini.
Kwanza ni kabila 12 12,000 waliotiwa muhuri. Kabila ya Kikuyu sijaona, kabila ya Wajaluo sijaona, kabila ya Wakamba. Tena utakuja swali yako, wala usiwe na wasiwasi. Leo hapa tuko mpaka jua itue. Sasa my simple question is, kwa sababu Biblia imetaja mpaka yale makabila ya wana wa Israeli na imesema ni makabila 12. Tena imetaja jina yao vizuri, kabila yangu sijapata. So mimi nilipokosa kabila yangu nikakimbilia hapa Qur'ani 758, alafu wewe unijibu, wewe kabila yako inatoka wapi? Kwa Yesu, kwa sababu Yesu mimi naona hakutambui na mimi hanitambui, sisi watu weusi hatutambui kabisa. Na ndio unaona mpaka leo hujui lugha ya Yesu. Kwa sababu kama angekuwa nakutambua ungeongea lugha yake. Mimi naongea lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ananitambua. Sikiza Qur'ani 758.
758 nasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu nasema hivi, sema Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu kwenyu nyinyi nyote.
Naam. Kwenyu. Naye Muhammad wakati alikuja hajasema yeye ametumwa kwa Waarabu, hapana. Anasema enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote. Anipata vizuri eh? Sasa my question ni moja tu, ile tulikuwa tunayo. Wewe msaperi kama mimi unaingilia wapi kwa Yesu?
nami nauliza labda hao Gentiles ambao wamezungumziwa kwenye Biblia ni kabila gani?
Gentiles ni watu wa mataifa. Yesu unasemaje kuhusu watu wa mataifa? 10:5 kitabu cha Mathayo.
Unamuuliza tu. Wewe si umetaja Gentiles ambao ndio sisi watu wa mataifa. Yesu anasemaje kuhusu watu wa mataifa? Anaambiaje wanafunzi wake? 10:5. Angalia na macho yako.
Naomba uangalie vizuri ndugu yangu.
Yesu anasemaje kuhusu watu wa mataifa, Wakikuyu, Wajaluo na Wakisii?
Angalia vitabu. Hawa thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza
Hao 12. Akawapatia kitu inaitwa instruction akisema
akisema, katika njia ya mataifa msiende.
Hebu rudia ndio aone vizuri.
Katika njia ya mataifa msiende.
Teremka chini.
Inaendelea ikisema, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Teremka chini.
Afadhali shikeni njia. Afadhali, narudia tena, afadhali shikeni njia na kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu anaambia wanafunzi wake, ako hai, wewe umelete mambo ya Gentile ambao ni sisi watu wa mataifa. Yesu akaulizwa na wanafunzi mambo kuhusu hao watu wa mataifa. Yesu anawaambia katika njia ya mataifa msifanyeje?
Asitembelee.
Rudia hapa, hebu rudia.
Msiende.
Unajua, rudia. Unajua we are frank. Hakuna kitu tunaficha. Hebu rudia 10:5 aone na macho yako.
Narudia tena, naianza tena.
10:5.
Hawa thenashara Yesu aliwatuma
Hao thenashara, ukisikia thenashara ni 12.
akiwaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Yesu anawaambia katika njia ya mataifa msifanyeje?
Asiende.
Malizia.
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Malizia.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu anawaambia afadhali mshike njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hawa kondoo waliopotea ni wa nyumba ya Israeli peke yake. Hajaambia uende kwa Kikuyu ama Kisii. Sasa my question iko pale pale. Wewe Mwafrika kwa Yesu unaingilia wapi?
Acha nikwambie, Yesu hakukataza watu kwenda kuhubiriwa Samaria. Luka 10 inaongelelea about kuna mtu ambaye aliuliza jirani yangu ni yupi? Who is my neighbor? Yesu akapeana mfano wa Good Samaritan ambaye alikuwa Msamaria, ambaye alisaidia mwenye alikuwa amepigwa na kaachwa pale barabarani. Yesu akasema huyo ndiye jirani yako. Kama anasema jirani yako ni yule Msamaria, mbona tena mnataka kutuambia kwamba sisi ambao ni Gentiles na pia Wasamaria walikuwa Gentiles? Bibi ama Yesu hakuja kutukomboa sisi, na anasema kwamba sisi ndio jirani wema. Na maana gani?
Wapi andiko hiyo?
Luka 10.
Angalia my friend, mimi sina shida na wewe, mimi nakufahamu vizuri. Mimi nataka nijue sisi wa Afrika, goja goja, because hatuwezi pinga Biblia.
Na pia
Biblia imeleta aya zote inahusiana na Waisraeli, tena mpaka ahadi Mungu aliahidi Waisraeli. Je, kuna mahali Mungu alivunja ahadi akasema sasa Yesu nenda kwa Waafrika ama kwa watu wote?
nimesema hapa kuna Egyptian ambaye ametajwa kwa Biblia. The Egyptian eunuch.
Muegyptian, hata shetani ametajwa kwa Biblia.
The Egyptian eunuch.
Kutajwa sio shida.
Huyo Egyptian eunuch kuna kitu moja ambayo natajiwa kwamba alikuwa na faith.
Angetoa hiyo andiko tu.
Uko na hiyo andiko?
Nani ako na
Aya, tulia tu kidogo, manake naona fanya research. Kama uko na nini fanya research.
ya nipe muda.
Haya, njoo, ulikuwa na swali. Karibia hapa, muda uangalie kabisa. Wewe ukipata Yesu ametumwa kwa watu wote, njoo hapa unipatie, mimi leo nitakuwa mwongo. Yesu katumwa kwa Waisraeli. Hawezi tumwa kwa Waisraeli na Mungu ahidi ya Israeli alafu Mungu avunje ahadi. Atakuwa ni Mungu akuvunja ahadi, hata akikuahidi kesho atakupa kitu atavunja. Mungu ako na strictly, akiweka ahadi yake hawezi vunja. Kaka, wanakuita nani?
Naitwa Wilson Nyang'au.
Nyang'ao, ayembioli.
Mbiande.
Wairire buya.
Nimesikia unasema wakati wa Yesu kanisa ikuwa.
Mimi nimekuambia hivi, wakati Yesu yuko duniani hajawahi ingia kanisani maisha yake yote. Na kama amewahi ingia kanisani, tuonyeshe ni kanisa gani, ama ilikuwa Catholic ama SDA ama ni gani
Okay. Yesu alianza kuhubiri akiwa na miaka 12. Akaingia kwa hekalu, akapata watu wameanza biashara, kuuza, kufanya biashara. Akawafukuza. Si ni ukweli?
kabisa.
Inasemekana kwa hekalu. Hekalu ni kanisa.
Hekalu. Sasa nipatie andiko moja, hekalu ni kanisa. You know, we are not arguing, tuko kuelimishana. Just one verse ambayo inasema hekalu ni kanisa, kwa sababu haiwezi andikwa hekalu wakati ni kanisa. Na hekalu watu wanafanyaje? 11:1 Ufunuo wa Yohana. Alafu wewe utanipatia wapi hekalu ni kanisa? I don't have any argument. Mimi nataka tu shahidi. Kama ni kanisa haina shida, utanionyesha ili tusiwe kama wale watu wa Shakahola ambao wanaambiwa Wale watu wa Shakahola wanaambiwa wafunge mpaka wakufe. Utakuja kama uko na swali utakuja. Tunaenda one by one. Kama atakuwa tusiwe kama watu wa Shakahola ambao wanaambiwa wafunge mpaka wakufe na hawaonyeshi ushahidi. Alafu mchungaji anakula ananona na watoto wake, niliona ako na watoto sijui 9 na bibi yake tena amenona vizuri. Yaani anadanganya wafuasi wakufe waende wakaone Yesu, yeye hana haja ya kuona Yesu. Si yeye ndiye angetangulia ndio wao wafuate. Naona tusiwe hivyo. Mimi nataka andiko moja, hekalu ni kanisa. Mimi niko na hii inasema hekalu inafanyiwa nini? 11:1 Ufunuo wa Yohana. Angalia usikie.
Naomba uangalie.
Ibada gani inafanyika hekaluni?
Angalia baba. Angalia hapa. Mbona hutaki kuangalia? Hataki kuangalia.
Angalia na macho yako hapa aye.
Angalia.
Ligereli.
Inasema hivi, nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu,
Inuka. Tena hekalu ni la Mungu na madhabahu na hao.
na hao wasujuduo humo.
So kwa hekalu tunaambiwa watu wanasujudu, maanake wanapeleka nyuso zao chini hivi. Ndani ya hekalu tunaambiwa kunafanywa ibada ya kusujudu, kupeleka uso chini. Je, kanisani munafanya ibada ya kupeleka uso chini?
Hapa inategemea, unajua Catholic anafanyanga hivi. Hiyo ni ukweli, si ndio? Kuna sisi tunafunga macho.
Hii ya kufunga macho utanipatia andiko wapi mlitoa? Biblia imesema hekalu wale wako ndani wanafanya ibada ya kusujudu. Nini maana ya kusujudu?
Lakini kanisa ilikuwa wakati wa Yesu.
Wapi hiyo kanisa? Tutolee andiko. Ilikuwa ni kanisa gani? Ni SDA, ni Catholic ama ni gani? Kwa sababu moja tunajua Catholic headquarter yao iko Italy. Sawa, SDA headquarter yao iko Amerika. Anglican iko Uingereza. Waislamu ndio wako na headquarter Palestine, Jerusalem, mahali alizaliwa Yesu. Kuna msikiti unaitwa Masjid Al-Aqsa ambao wewe unajua unapiganiwa mpaka saa hii na Wayahudi kwa sababu wanajua Yesu alikuwa akiswali kwa huu msikiti. Sasa wewe nipatie kanisa moja headquarter yao iko Israeli. Tuna Google hapa, masimu ziko bana. Tuna Google tu tuangalie headquarter iko wapi, kwa sababu SD
Dakika 5 nitaangalia. Wacha ni dakika 5 niangalie hapo.
nikupatie dakika 5 ukaangalia haya sawa. Ndio vizuri hivyo. Unajua ukweli haufichiki. Unajua hata simu watu wako, tunaangalia tu wapi headquarter hiyo kanisa. Ukitaja tu tunaangalia. Kwa sababu sisi Waislamu ndio tuko na headquarter Jerusalem mahali Yesu alikuwa, na tuna headquarter Maka mahali Ibrahimu alikuwa, na tuna headquarter Madina ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijenga. Hiyo tuko nayo. Haya. Sijui kama tulia. Kuna ule mwingine alikuwa amesema ako na nini? Haya, njoo. Ameenda eh? Haya.
Umepata answer?
Umepata anza. Yesu katumwa kwetu sisi watu weusi. Ni ngapi ngapi?
Wacha atoe mwenyewe.
Maana nafasi tu nzuri yako. Jitayarisheni na maswali ya kuwauliza Waislamu. Yaani nyinyi maswali hamna ya kuwauliza Waislamu. Tunataka muulize maswali, labda kuna kitu unaonanga kwa Uislamu wataka kuelewa. Ngapi ngapi? Haya.
Act 8:20.
Matendo ya Mitume.
Yaani ametoa Matendo ya Mitume wakati Yesu ameenda kitambo.
Hamna shida, wacha atoe tu tumsikize na hoja.
Haya, haya, Gabi.
Inaanza hapa about yule Egyptian eunuch 26.
Nisome mpaka niambie pale unataka nisome.
Tusome mpaka ngapi? Nataka utuambie mpaka ngapi?
Sema pale unataka nisome nitakusomea.
Soma hadi ya
I'm here for you. Nisome kuanzia wapi?
Haya.
26.
26.
26, kuanzia 26.
Nifike mpaka 40.
Hakuna shida, msomee haraka haraka.
Haya.
Tusikie point yake ni gani.
Haya, hakuna shida, mimi nitasoma. Tena mimi nitaenda haraka haraka kama sharani.
Haya.
Nasema hivi, malaika Bwana akasema na Filipo, akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia iteremkao kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa.
Naam. Naam. Naam.
Haya 27, naye akaondoka akaenda, mara akamuona mtu wa Kushi, towashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi, aliyekuwa juu ya hazina yote na aliyekuwa anakwenda Yerusalemu kuabudu. Akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Roho akamwambia Filipo, songea karibu na gari hili ukalishikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya. Akanena, je, amekuelekea haya unayasoma? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamjibu Filipo upande wa kuketi pamoja naye. Naye fungu la maandiko lilikuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwana-kondoo alivyo kimya mbele yake amkatae manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake. Katika kujihiri hukumu yake Aliondolewa, ni nani atakayeeleza kizazi chake? Naendelea, niko hapo mpaka 33 hiyo. Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. 34. Yule towashi akamjibu Filipo akasema, na kuomba nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine? Filipo akafunua kichwa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo akamhubiri habari njema ya Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya ni nini kinachozuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akamjibu akinena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame. Wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena. Niendelee, nimalizie hapo.
Hapo tufikisha hapo.
Haya
Hapo. Unajua swali yangu niliuliza.
Huyo towashi kwa kizungu ni Egyptian eunuch. Na umeuliza kwamba kama Yesu alikuja kwetu sisi wa Afrika.
Nimeuliza swali ndogo. Wapi Yesu alitumwa kwa ajili ya watu wote wa Afrika wa Kikuyu tuko?
Hiyo yenye tumesoma, hiyo fungu ambayo tumesoma inaelezea about Egyptian eunuch.
Hapa hakuna mahali. Naam. Naam.
Yeah, ni Egyptian eunuch.
tena huyu ni Filipo.
Wachana naye, nataka atueleze.
Sawa, Philip, mimi mmeniambia hii kitabu kinakuja kuelekeza watu, si ndio? Na huyo Philip walikuwa pamoja na Paul ambaye ni mwandishi wa letters. Paul mwenyewe ana testify kwamba alitokewa na Yesu wakati alikuwa anaenda.
Tusirudi kwa Paulo. Mimi swali yangu usipote, usiende kwa huyu.
Huyu amesema ni Filipo, nataka kumwambia Philip ni nani.
Mimi swali yangu ni ndogo, ambao nimekuachilia usome maandiko yote na nagojea hapa. Wapi Yesu katumwa kwa watu wote? Mimi nimekupatia mahali Mungu aliahidi Yesu ametumwa kwa Waisraeli na ahadi ya Mungu haivunjiki. Ili wewe uvunje hii ahadi ya Mungu, Mungu aonekane ni muongo anavunja ahadi yake kwa Biblia. Wapi Yesu alitumwa kwa watu wote? Kwa sababu Mungu aliahidi kuwa Yesu ni kwa Israeli peke yao. Sasa ili wewe uvunje hiyo ahadi ya Mungu kwa Biblia, wewe ni kidume unavunja ahadi ya Mungu. Wapi Yesu katumwa kwa watu wote? Ndio question yetu.
Mbona ungoje nimalize?
Si nimekupatia umesoma maandiko yote, lakini umeenda stories zingine za nini, wasting of time hiyo.
Yes. Nilikuwa najibu ndugu yangu hapa akiuliza ni
Sio huyu nilikuuliza swali, hao Wakristo wote wanagojea wasikie jibu yangu. Wacha kudivert. Nimekuachia umesoma kuanzia mstari wa nini mpaka 40. Wote hapa watu wamenyamaza, wasikie angalau a single verse ambayo inasema Yesu ametumwa kwa watu wote. Kama hivi yangu, angalia kabla hujaongea, yangu iko direct 15:24 Mathayo.
sawa, acha niongee, acha niongee basi.
Hebu msomee asikie. Hii iko direct, haina kona. 15:24 Mathayo. Yesu anasemaje? Sitaki mambo ya diversion.
Ungoje tuongee pia mimi niongee nimalize.
Na kupatia uongee kabisa, utupatie kitu kama hii. Rudia. Inasemaje 15:24?
24 Mathayo. Naomba angalia. Akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, sikutumwa.
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Sasa mimi nataka the same verse kama hiyo. Yesu aseme mimi Yesu nimetumwa kwa ajili ya watu wote. Hapa anasema sikutumwa isipokuwa kwa nyumba ya kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, ili tuonekane mimi na Yesu ni waongo. Kwa sababu mimi namsupport Yesu anasema ametumwa kwa Israeli. Wewe hausupport Yesu ametumwa kwa Israeli. Wewe unasema ametumwa kwa watu wote. Tupe andiko, daka za kwako, shika hata mic. Ni useme umedhulumiwa tupate. Watu wote wasikie.
Ni sawa, nimesema hivi. Tumesoma andiko hapa kwamba Egyptian.
Goja kwanza tumalizane.
Wewe ukitaka utakuja tu hapa.
Kama uko na nini unakuja. Mbona tukipatia Mkristo nafasi unataka umchokole ndio asijibu swali? Wacha ajibu pole pole.
Acha niongee, acha niongee.
Haya, tulia, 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 tulia. Kama kuna mwingine ameona umelemewa, njoo we mwenyewe sasa. Njoo, weka maiki hapo ukuje.
Nimalize alafu yeye mwenyewe akuje aongee.
Unajua sasa anakukoroga akiongea nje wanasema wakusaidia umelemewa.
Hapana, acha
Sio mimi ndio wanasema. Tumwache ajibu huyu. Asaidiwe. Sasa wamesema wewe umeangusha kanisa. Haya, kaa kando. Haya. Kuja hapa. Kuja, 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 kuja hapa, kuja hapa.
ngoja. Nani amesema nimeangusha kanisa? Nani?
Ajibu.
Nani?
Tumwache ajibu.
Wacha huyo ajibu.
Mgani huyu? Haya, haya. Umesikia swali?
Nimesikia swali.
Ni gani?
Unataka fungu lenye limeandika la kwamba Yesu alikujia watu wote.
Watu wanasema sauti wa kusikii kidogo, ka sauti ka ugali.
Okay.
Tumepata andiko kwa Biblia.
Mungu alimtuma Yesu kwa ajili ya wana wa Israeli na Mungu avunje ahadi yake. 13:23 Matendo ya Mitume. Nimrudie ndio aelewe swali. Kitu iko very clear, haina shortcut kwa sababu tunataka tupate straight thing. 13:23 muonyeshe hapa aone. Inasemaje?
Inasema hivi, katika uzao katika inasema hivi hapa hivi, katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli mwokozi, yani Yesu, kama alivyoahidi.
Aha. Wake. Aha. Asanti. Asanti. So Mungu aliwaletea Waisraeli mwokozi, yaani Yesu kama alivyoahidi. Sasa our question is, wewe mtu mweusi, mimi na wewe tunaingilia wapi kwa Yesu? Wapi Yesu anasema mimi nimetumwa kwa ajili ya watu wote ili niwaokoe? Vyenye Biblia imesema Mungu aliahidi na ahadi ya Mungu haivunjiki milele. So wapi Mungu alivunja hii ahadi kisha akamtuma Yesu kwetu sisi? Our question is that.
Ndio natafuta fungo.
Fanya research kidogo. Anasema anatafuta. Hatuwezi amesema anatafuta. Anasema anatafuta. Sasa kama kuna mtu mwingine ako na swali lingine watafute, wakipata tu, we don't have any argument. Tunataka nini?
Mbona msipe nafasi nimalizie yangu?
Huyu amalizie. Unajua mimi nawagoja tu atupe hiyo aya. Aya, shika, utupe hiyo aya tu basi.
Haya. Hiyo kitabu ambacho tumesoma saa hizi inaelezea kuhusu Egyptian eunuch. Egypt iko Afrika. Na inaelezea kwamba Filipo wakati alikuwa amelala alitokewa na malaika. Akaambiwa enda mahali fulani utapata chariot. Na hapo ndani utapata malaika akamuelekeza. Kufika pale kwa chariot akapata hiyo Egyptian eunuch akisoma Biblia, akisoma scriptures, kitabu cha Isaya ambayo ilikuwa inaelezea about Yesu venye atakuja aelekezwa katika kifo kama kondoo. Na Filipo akamuuliza, waelewa maneno, wanaelewa ambayo unayasoma? Ule jamaa akasema haelewi unless mtu akuja amfafanulie. Na ndipo Filipo alienda akamfafanulia na akamwambia kwamba akiamini Yesu atafanya nini? Ataokoka, atapata uzima wa milele. Na ndipo alienda mtoni na akambatiza. Huyo Egyptian alikuwa Mwafrika ama alikuwa Mwisraeli? Alikuwa Mwafrika, kumaanisha kwamba kama kupitia kwa jina la Yesu na kuamini katika Yesu alikombolewa, basi pia sisi ambao ni wa Kenya tunao bonda Egypt, pia sisi tumealikwa.
Tunakombolewa. Nadhani hakuelewa swali yangu na that is the main mistake. Niliuliza wapi Yesu mwenyewe? Yesu anasema mimi ndio mwalimu, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hajasema Filipo ndio njia. Wapi Yesu mwenyewe anasema kwa kinywa chake? Vyenye amesema mimi Yesu nimetumwa kwa Waisraeli. Wapi Yesu anasema mimi Yesu nimetumwa kwa ajili ya watu wote? Hatukuwa tunaenda kwa Filipo wala nini. Our question was very simple. Hata katika ufalme wa Yesu anasema ni Waisraeli peke yake wataingia, hakuna Mwafrika ngozi nyeusi hapatikani pale. 19:27 Matendo ya kitabu cha Mathayo. Mimi nataka tu uende kwa Yesu. Sitaki oh sijui Filipo. Kwani Yesu mwenyewe si alikuwa hapa duniani? Wapi akasema mimi Yesu nimetumwa kwa ajili ya watu wote?
So kumaanisha
Sitaki mtu amsemee Yesu, kwa sababu mtu akimsemea Yesu anaweza akamdanganyia Yesu. Yesu ndio mwalimu. Kama mwalimu hajafunza kitu, huwezi kutufunza mtu mwingine. 19:27 haraka haraka. Twende kwa swali lingine.
Inasema hivi.
Ngoja tusikie hii. Alafu uje kwa swali. Kuna kijana hapa akona swali alafu ukuje.
kama anapinga hii andiko ni kumaanisha Matendo ya Mitume anamaanisha ni ya uongo.
Haya, sikiza. Wala sijapinga. Wala sijasema ni ya uongo.
Imeelezea Yesu na venye Filipo alitumwa.
Ngoja kwanza, sisi tunafuata maneno ya Yesu, hatufuati maneno ya Filipo. Yesu anasema mimi ndimi njia. Yesu hajasema Filipo ndio njia. 19:27 alafu utakuja karibia hapa eh. Yesu anasema angalia anaenda eh.
Ndipo Petro akamjibu.
Masoma hiyo ili watu wafaidike eh.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumewacha zote tukakufuata.
Ndipo Petro akajibu So sisi tumeacha vyote tukakufuata. Petro anauliza Yesu, sisi tumefuata vyote tukakufuata eh.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, sikiza, hii ni maneno ya Yesu, sio mambo ya mtu mwingine ati Filipo ama Timotheo, maneno ya Yesu direct. Anamwambia Petro
amini amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkihukumu kabila 12 ya Waisraeli.
Ukifanyaje? Sikiza, Yesu anasema na nyinyi mtaketi katika viti 12 mkihukumu kabila 12 za Israeli. Hiyo iko mbali sana, inapita kule kando kabisa. Unaona, Yesu anasema nanyi mtaketi katika viti 12 mkihukumu kabila 12 Za Waisraeli. Sio sisi pale hatupatikani. Tunapokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye anasemaje na kinywa chake Mtume Muhammad? Qur'ani 758. Haraka haraka tuchukue swali ya kijana hapa, alafu na ya huyu kaka. Leo hapa ni kuelimishana kabisa. Tuulizeni maswali, nafasi iko leo. 758. Tukipata evidence hatuna wasiwasi. Qur'ani 750. Muhammad naye anasemaje, ametumwa kwa watu gani?
Hii ni Korani. Kama hujaiona Korani ndio hii.
Hii ni Qur'ani, kama hujaiona Qur'ani bahati yako leo umepata vizuri. Tumekuja hapa kwa kijuju uione.
Ukitaka kushika ishike tu, bahati yako sio iko nini.
Sikiza habari.
Inasema hivi, sema kwa jina la Mwenyezi Mungu, nasema hivi, sema Nabii Muhammad, enyi watu,
Sikiza, Muhammad anasema enyi watu, hakika mimi
hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenyu nyinyi nyote.
So Muhammad hajabagua ati Waarabu, amesema mimi nimetumwa na Mungu kwa ajili ya watu wote. Ndio unaona tunamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yesu tunamwamini kwa sababu alikuwa ni Muislamu ndugu yetu, na that is the fact remain. Lakini katumwa mission zake kwa wana wa Israeli, kama vile Musa alivyotumwa kwa mission peke yake kuwaokoa wana wa Israeli kutoka Egypt. Hakutumwa kuwaokoa wa Egypt aende nao, wana wa Israeli kabila ya Yakobo, watoto wa Yakobo awatoe pale awapeleke katika mji ambao Mungu alimwahidi. Haya, swali yako ya leo ni gani? Karibia hapa baba, manake nafasi iko, alafu kuna dada yetu pia naye apate nafasi aulize kamoja, sio mbili, kamoja tu. Haya, mimi naitwa Salim Muislamu, wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Alben. Alben
Arben, asante sana.
Mkristo.
Asante. Swali ya leo
Nimesikia umesema hakuna andiko inasema Yesu alikuja juu ya watu wote. Ukweli.
kabisa.
Yohana 3:16.
Yohana 3:16. Kumbe ilikuwa nyinyi mnakaa kando. Yohana 3:16. Haraka haraka baba. Yohana 3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee.
Muonyeshe kabisa. Mimi nataka muonyeshe kabisa pole pole tu. Wewe muonyeshe pole pole tu. Nadhani wenzake hawakutoa hiyo, walikuwa wanajua vizuri sana. 3:16.
Yohana ngapi?
3:16.
3:16. Ndio hii nimefika. Ndio hii ndugu yangu. Haya, iko hapa tu 3:16 ndio hii. Inasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kila nani? Kila nani?
Kila mtu ameaminie.
Amesema kila mtu ama amesema kila Mwisraeli?
Amesema kila mtu amwaminie. Na huyu ni nani? Imesema kwa maana jinsia haijataja Yesu mahali.
Inasema
Hakuna mahali imetaja Yesu. Tuwe fair.
kwani ngoja ngoja ngoja.
Ndio hii.
Ndio hii, hebu chukua.
Ni sawa.
Anza hata 10 kusoma uende mpaka 50, mahali utaona ni Yesu huyu.
Imesema maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa wa kipekee.
Hii. Hata mwanawe.
Kwani mwanawe ni nani?
Asante, huyu mwanawe ni nani? 4:22 kitabu cha Kutoka. Huyu mwanawe ni nani? Ndio nashangaa. Ungetupatia ni Yesu, mimi sina wasiwasi. Wewe unadhani Wakristo wenzako hawakuwa wanaiona hii haya? 4:22. Hebu sikia, kuna huyu mmoja ametajwa hapo. Sijui kama kuna mali Yesu ametajwa. Sikiza tuulize Mungu. 4:22 kitabu cha Kutoka, muonyeshe na macho yake aone.
Nataka angalie, naomba uangalie hapa.
Hakuna macho ya kujificha hapa.
Angalia hapa.
Leo ni mchana.
Angalia. Inasema, nao mwambie Farao, Bwana asema hivi.
Angalia kama hiyo Bwana ni capital letter. Ni capital letter? Hiyo Bwana.
Ndio hii hapa.
Bwana capital letter ni Mungu.
Ni Mungu.
Bwana asema hivi,
Inasema Israeli, yani Yakobo, ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
Israeli. Allah. So Mungu, hii ni capital, sio nini? Hebu shika mwenyewe. Najua sitaki tuende usifunge Biblia, usifunge, sitaki ifungwe. Wewe capital letter katika Biblia inamkusudia Mungu. Inasema nenda kwa Farao, ni Musa anatumwa, umwambie hivi Israeli, ambao Israeli ni Yakobo, alibadilishwa jina akaitwa Israeli wakati alishikwa hapa, kama mnasomanga Biblia na malaika, akabadilishwa jina, hakuitwa tena Yakobo, akaitwa Israeli. Mungu anamtuma Musa, anamwambia nenda kwa Farao mwambie hivi, Israeli ambao ni huyo Yakobo ni mzaliwa wangu, ni mwanangu mzaliwa wa kwanza. Na Mungu hawezi danganya. Sasa unapotuambia ni Yesu 3:16, nataka ututolee wapi inasema ama Mungu anasema Yesu ni mwanangu mzaliwa wa kwanza. Maana mimi nimekutolea
Mahali Mungu anasema
Yesu ni mzaliwa wake wa kwanza, kama venye amesema hapa. Hapa amesema direct, Bwana asema hivi, tena capital letter, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mzaliwa wa kwanza wangu. Iko
shika, shika.
Upige research eh?
Yohana 1:1.
Yohana 1:1. Haya, hauna shida. Uko na swali au utakuja saa hii tu? Acha tuone Yohana 1:1 wapi Yesu Mungu anasema ni mwanangu.
Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwa na neno,
Mfungulie vizuri. Mimi sitaki leo tuende kando.
naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Maandiko inene.
Haya.
Msomee 1:1 Yohana. Wewe ukiona tu mahali Yesu ni mwanangu mimi. Simama. 1:1.
Haya, angalia baba. Baba. Inasema hivi, angalia. Inasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Neno kwa Mungu alikuwa Mungu na alikuwa nani?
Niendelee?
Endelea, endelea. Mimi nataka mahali Mungu anasema Yesu ni mwanangu.
Endelea. Achia hapo.
Niachie hapo.
Achia hapo. Huyo neno alikuwa kwa Mungu na neno alikuwa Mungu. Hakuwa huyo neno alikuwa kwa Mungu na alikuwa Mungu. Ni nani?
Hiyo sijui, hiyo maanake ni swali nyingine. Mimi nauliza hivi, wapi andiko imeandikwa Yesu ni mwana wa Mungu, mzaliwa wa kwanza wa Mungu? Vyenye tumeona Yakobo ndio mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Kwa sababu tena bila Yakobo kuna mwingine ametajwa kwa jina Yeremia 31:9.
31:9.
Mimi nataka unitajie vitu kama hivyo, yani msururu zinaenda hivyo. Sio ile tunatumia akili moja moja ijasema ati Yesu ni mwana wa Mungu. Amesema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Sijajua huyu neno ni nani, kwa sababu mimi najua mbingu zimeumbwa kwa neno la Mungu. Mungu alikuwa anatamka kitu kinakuwa. Haya.
Inasema hivi, watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza katika na kuwaendesha kwenye mito ya maji, katika njia hiyo iliyonyooka, na katika njia hiyo hawatajikwaa.
Aha. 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 Angalia hapa. Aha.
Maana mimi ni baba wa Israeli, na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Aha. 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 Na Ifrahimu. Unaona tena ana mwingine anamuita Ifrahimu. Sasa swali yangu ni ndogo. Kuna mahali Mungu anasema Yesu, mimi Mungu, Yesu ni mzaliwa ni mwanangu mzaliwa wa kwanza wangu. Mahali Mungu anasema venye ametaja kwa hao wengine. Iko ama hakuna? Twende kwa swali ya mwingine.
Unajua, ngoja. Ngoja, si tuende kwa mwingine, si ni kuelimishana. Umesema huyo neno umjui ni nani? Umesema hivyo, umjui ni nani? Huyo ni Yesu.
Oh, so neno ni Yesu. So hapo mwanzo kulikuwa kwa neno ambayo ni Yesu, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni Mungu. So Yesu ni Mungu. Oh, kumbe Yesu sio mwana wa Mungu.
Yesu ni Mungu. Yesu, ngoja, ngoja.
Mbona ulikuwa unatusumbua hapa? Kama Yesu ni Mungu, atakuwaje?
Yesu ni mwana wa Mungu, lakini ako na uungu.
Aha. Hebu kuwa very clear.
Mwana wako hawezi itwa anaweza itwa wewe lakini si wewe.
Kabisa.
Ni ukweli.
Kwa mfano, nataka nijue hivi.
Sasa Mungu, mwana wa Mungu tutamuita Mungu.
So Yesu ni mwana wa Mungu ama ni Mungu?
Yesu ni mwana wa Mungu aliye na uungu.
Ngoja kwanza, usinikoroge.
Sikukukoroga.
Nataka nielewe.
Wewe usipoelewa.
Sitaki mtu mwingine kwanza aongee. Wacha kwanza tumalizane na huyu. Kama kuna mwingine ana swali atakuja. Yesu umesema ni mwana wa Mungu, sawa? Sawa. Mariamu alikuwa Mungu?
Mariamu hakuwa Mungu.
Nani alibeba mimba?
Ni Mariamu.
Nani alisikia uchungu wa kuzaa?
Ni Mariamu.
So Mariamu akiona Yesu anamuhitaji?
Mariamu anamuitaje? Amuita mwanae. Na yeye Yesu, ngoja ngoja ngoja.
Ngoja kwanza twende pole pole. Unajua usinipeleke mbio unikoroge.
Ngoja. Ngoja.
Nataka nijue. Kwa sababu Mariamu ndio amesikia uchungu, Mariamu ndio amebeba mtoto amenyonyesha, Mariamu ndio anabadilisha mtoto kama kulikuwako diaper sawa, hakukuwa diaper alikuwa anafunga zile vitu anafunga. So Mariamu akimuona Yesu anamuita ni mwanangu, si ndio?
Sawa.
Na Mungu naye akimuona Yesu anamuitaje?
Mwana wake.
Na Mariamu, ngoja nataka nielewe.
Ngoja.
Na Mariamu akimuona Mungu ataitanaje wakati wako na mtoto?
Ati wakati wako na?
Tuelewane vizuri. Mimi nataka nipate. Na sitaki mtu acheke because tunataka kwanza unaenda kisaikolojiko alafu tuende kwa maandiko. Wewe umeniambia Mariamu akiona Yesu anamuita mwanangu, si ndio?
Aha,
Na Mungu akimuona Yesu anamuita mwanangu, sawa? Na Mungu akionana na Mariamu ataitanaje wakati wako na mtoto?
Mungu watatanaje? Hiyo na mimi sijui.
Oh,
Hiyo swali ngoja. Na mimi nataka nikuulize sasa.
uliza.
Sasa nikuulize.
Hiyo umesema ujue, uliza.
Umesema Mariamu ndiye mwana ndiye mama wa Mungu.
Sijasema Mariamu ndio mama wa Mungu. Nimesema Mariamu ndio mama wa Yesu kwa sababu ndio alibeba mimba na akasikia uchungu wa kuzaa, na anayesikia uchungu wa kuzaa ni mama.
Wa Yesu. Ni sawa. Ni sawa, ni sawa, sikatai.
Unanipata eh? Ehe.
Yesu mwenyewe alikaa na Mariamu.
Wewe utakana mamako.
Yesu alimkana Mariamu. Wapi alimkana? Hebu tupe hiyo andiko mahali Yesu alimkana Mariamu. Ili tusiwe kama wale shakahola ambao wanazungumza vitu hakuna, kwa sababu Yesu hawezi kusema waheshimu babako na mamako alafu yeye amkane mamake. Basi sisi tutakana mama zetu.
Yesu alipokuwa kwa hekalu akihubiri, walimkujia.
Wapi alimkana? Nataka nione hiyo andiko.
Ngoja.
Uko nayo ama hauna?
Ngoja.
Fanya research.
Natafuta haya.
Si research.
Fanya research. Wapi hiyo andiko?
Ngoja.
Time. Haya, wewe swali lingine.
Uko nayo?
Ngoja. Unajua wewe uko na nini mingi una kuja.
Tuende kwa swali lingine. Maandiko.
Wewe simama na mtu mmoja tuelimishe.
Goja kidogo, goja kidogo. Nasimama na wewe venye umesema. Kwanza tumetuambia Yesu ana uungu. Kwanza hapa kwa mwana tumeona sio mwana wa Mungu, ni mwana wa Mariamu, kwa sababu Mariamu akimuona anamuita mwanangu. Alafu Mungu hazai, Mungu ni kuumba anaumba.
Toa hiyo andiko inasema Yesu ni mwana wa Mariamu.
6:3 Mariko. Anataka nitoe andiko inasema Yesu ni mwana wa Mariamu. 6:3 Mariko. Ala, mbona mimi sigongi ati kando kando, nikizungumza kitu na kijua mahali kipo vizuri. 6:3 Mariko.
Na yeye hatoi andiko hata moja.
Ukiongea hivyo itaoneshana kuna jamaa anaongea huku nyuma inaonekana hajasoma chochote, kwa sababu sisi kama uko na nini kufuruga mkutano, tafadhali enda uweke mkutano yako kando. Tumekuwa na mkutano na amani na watu wazuri. Kama hauwezi endelea, sisi tunafunzana na huyu, akikuja hapa anajiamini. So wewe wacha kumdharau kusema ati huyu ajui, ati yeye, ati mimi niko na elimu kumuliko, ati ajui. Wacha kumdharau, yeye hajasema ajui. Wacha madharau bro. Huyu ni Mkristo, ako na haki yake, aongee. Kama hana haki angekaa kando. Huyu pia anagoja ulize swali. Haya. 6:3 Mariko, haraka haraka. Mimi najua unajua ukweli nayo inauma, lakini ndio hivyo, ndio ukweli inaendanga hivyo. 6:3 Mariko.
Haya. Naomba uangalie hapa. Vile imeandikwa. Tunasoma Marko 6:3. Naanzia hapa. Huyu si yule seremala, mwana wa Mariamu.
Asante. Hapa kwanza anaitwa mwana wa Mariamu, na kabla ya hapo malaika anamwambiaje Mariamu? 1:26 kitabu cha Luka. Sio mwana wa Mungu. Sikiza malaika anamwambiaje Mariamu? Utafanyaje?
1:26
Hii kwanza imesema mwana wa Mariamu. Sikiza naye hapa malaika anamwambiaje?
inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya kwa jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa amepozwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina la bikira huyo ni Mariamu.
Na mtu
Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliyopewa neema, Bwana yupo pamoja naye. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni namna gani?
salamu hii.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu.
Sasa sikiza, Mariamu anaambiwa kwa Mungu.
Umepata neema kutoka kwa nani? Alafu
Neema amepata kutoka kwa Mungu, kwa sababu hapa tuko na dada yetu anaweza tuambia anayepeana watoto sio mwanaume, ni Mungu. Ndio unaona wewe unaoa bibi lakini unaomba, ngoja kidogo, unaomba Mungu akupe watoto kwa sababu huna ujuzi ya kupata watoto. Anayepata watoto ni Mungu. Wewe unaweza kuwa unatafuta kijana upate msichana kwa sababu anayepeana watoto ni Mungu, sio Mariamu anapeana. Tulia, sikiza nayo Qur'ani inasemaje? Qur'ani 3:45. Mungu ndiye anapeana watoto. Mariamu hawezi kujipa mtoto, wala mimi na bibi yangu hatuwezi kujipa watoto. Anayetupa ni Mungu, na Mungu ndiye anajua ni kijana ama msichana. Kuna watu wameoana na hawajaipata watoto na wanajua game vizuri sana, lakini game sio yenye inaleta watoto. Anayeleta watoto ni Mungu. Sikiza 3:45, natumia lugha ya balagha. 3:45 Qur'ani inasema Yesu alizaliwaje? Hii ni Qur'ani sasa.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema hivi.
Aha.
Kumbukeni waliposema malaika, Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila mume,
Aha. Aha. Sikiza, Qur'ani inasema Mariamu atazaa mtoto bila ya mume. Malizia.
bali kwa kutamkwa neno iliyotoka kwake la kukuambia zaa, ukazaa bila kuingiliwa.
Aha. Aha. Aha.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Aha. Sikiza, Mungu anatamka tu, anamwambia Mariamu zaa, akazaa pasina kuingiliwa. Jina la huyo mtoto utamuita Yesu, mtoto wa Mariamu. Kwa nini awe ni mtoto wa Mariamu? Ni kwa sababu ni kiumbe cha Mungu, kwa sababu Mungu hazai, Mungu anaumba. Qur'ani 4:171.
Qurani 4:171.
171. Mungu ni kuumba, anaumba. Malaika sio watoto wa Mungu, malaika ni viumbe wa Mungu. Kila kitu hata inzi ni kiumbe cha Mungu.
Hakuna kitu ambayo Mungu alizaa. Mungu anaumba. Sisi wote ni viumbe wa Mungu. Hata awe rais awe na, wote ni viumbe wa Mungu. Ndio unaona tunakufa tunaoza. Sikiza habari.
Inasema hivi, enyi watu wa kitabu, msipitulie mpaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ile aliyo ya kweli. Masihi Isa bin Mariam
Yaani Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mungu na ni kiumbe.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake Mwenyezi Mungu.
Malizia.
Inaendelea ikisema aliyempelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Unaona, roho yote hata ya umbwa inatoka kwa Mungu. Hata roho ya shetani ilitoka kwa Mungu. Unajua kuna mtu anaweza jiuliza roho ya shetani ilitoka wapi? Ilitoka kwa Mungu. Hakuna kitu ambao hakijatoka. Hata shetani kuishi duniani anaishi kwa uwezo wa Mungu. Haishi kwa uwezo wake. Mungu akisema leo shetani anakufa leo, anakufa. Kwa sababu Mungu ndio ako na nini ya kukata uhai wa kila binadamu. So kuishi kwa shetani ni uwezo wa Mungu amemwachilia aishi. Lazima uwe na hiyo imani. Hakuna kitu kinajisurvive hii dunia. Ukiona mbuzi ina survive kwa uwezo wa Mungu. Kila kitu, hata malaika kwa uwezo wa Mungu. So kila kitu kinakontroliwa na Mungu. Na ndio anakipa muda. Leo mtu anakufa, mwingine anabaki hai anaendelea. Anapata vizuri eh? Kaka karibia na wewe tusikie swali yako ya leo.
Kwanza sikiza swali la huyu kwanza.
Dakika mbili tu, usiwe na wasiwasi. Leo nataka watu wengi walambe. Wanakuita nani?
Edwin.
Edwin, asante sana. Kama kuna mchungaji akaribie. Kama kuna deacon, mimi najuanga wachungaji walikuja siku ya kwanza ya pili, nilipoongea kuhusu sadaka wakahepa. So sadaka sita nini.
Anaongelea huko nje, hata amekuja anaongelea.
Kama kuna mchungaji aingie hapa. Aingie hapa lakini asiongelee nje kwa sababu nje ni kuharibu mkutano.
Sasa mnaweka mtu mmoja anatoa
Kama
Tuendelee.
amwezi.
haya, swali yako ya leo ni gani?
Swali yangu ni kama Yesu si Mungu, mbona alifufuka? Maana yeye mwenyewe alisema,
Kidogo utarudia swali kwa sababu goja kwanza. Kuna mchungaji amechemka. Haya sawa, haya sawa, haya sawa. Tumekubali. Haya sawa, haya sawa. Haya sawa, haya sawa. Kama uko na kiwanja iko hapa, wanaume wanaingia kwa kiwanja wanaonana. Sio mashabiki. Shida yetu Afrika ni hiyo. Huko nje. Akuja hapa. Basi na kabisa. Mimi napenda Wakristo wa zama hizi ni wajanja sana. Haya, basi ni sawa. Haya, ukimaliza wacha sisi tuendelee na mkutano wetu. Haya, uliza swali yetu haya.
Yesu alisema
Naam.
Mackenzie mwingine hapa.
dunia ikiumbwa alikuwepo.
Yesu anasema dunia ikiumbwa alikuwako. Naam.
Haya. Tena pale akiwa karibu kusulubiwa akasema ya kwamba
Naam.
Endelea.
wakati atainuliwa kwa mti,
Goja kidogo. Mwacheni, mimi najua mchungaji hawezi kuja hapa. Na kitu hawezi kuja hapa ni kwa sababu anajua tutafika mahali ya sadaka. Na tukifika tu tumuulize wapi imeandikwa wachungaji wale sadaka. Hiyo ndio wanatukuchukia kabisa. Hata kuna mwingine alinifuata juzi akaniambia mkutano wako ni mzuri sana lakini usiguze mambo ya sadaka. Manake tutakula wapi? Wacha kuambia, wacha kuchanua Wakristo wapatie maskini. Ndio unaona hawezi, lazima wataongee nje, lakini akija hapa anajua sadaka itagongwa na ndio utamaliza. Arudia swali ndio tukusikie vizuri swali yako.
Yesu alisema dunia ikiumbwa alikuwemo kabla ya msingi wa dunia kuumbwa alikuwemo.
Naam. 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 Yo. Naam. Naam.
Alafu pale akiwa karibu kusulubiwa anasema watamjua kwa, sina neno kwa neno.
Naam. Naam. Hii alikuwako, naona isikupe tatizo sana kwa sababu nataka unijibu hii swali kabla sijaingia kwa maandiko. Mungu akiumba dunia, wewe umetokana na tuseme kwa kabila za Kenya, uko pande ya Western ama uko pande ya Central ama wapi? Uko pande gani?
Mi nimekulia tu hapa.
Kukulia hapa hakuna shida, yani umetokana Central. Central. Asanti. Wewe kwa mfano kabla dunia haijaumbwa, dunia haijaumbwa kabisa, Mungu alikuwa anajua wewe utakuja na uzaliwa Central ama hakuwa anajua?
Alikuwa anajua.
Allah, kumbe hata wewe ulikuwa kwa mpango wa Mungu. Hakuna kitu kinapatikana duniani kwa sababu wewe ungezaliwa labda Europe, Na hiyo familia uliozaliwa sio wewe uliandika barua uzaliwe kwa hiyo family, lakini kabla Mungu hajaumba hata dunia alikuwa anajua utakuja uzaliwe hiyo family, utaishi miaka 30 ama 40 ama 300, utakufia wapi, utazikwa na watu ngapi. Mungu anajua miaka milioni 10 nini kitakuwa hii dunia. So Mungu anajua mambo yaliyokuwako na yatakayokuwako. So kila kitu kilikuwa kwa Mungu, hata wewe ulikuwa kwa Mungu.
Unajua, acha tuende step by step. Tatu, niko na step tatu. Ya kwanza anasema alikuwemo, si eti alikuwa kwa mpango wa Mungu, alikuwa na Mungu.
Sehemu gani hiyo? Mahali anasema alikuwa na Mungu.
Alikuwa
Sijaona.
kabla ya msingi wa dunia kuumbwa, alikuwemo.
Anasema alikuwemo, hajasema nilikuwa na Mungu. Kama angesema nilikuwa na Mungu wangekuwa partnership. Lakini kusema kabla ya misingi ya dunia iwe tulikuwamo, hata mimi nilikuwamo. 91 Zaburi. Changamka tumuonyeshe. Ala, kwa kusema nilikuwemo hiyo iko sawa. Tulikuwa katika ulimwengu wa kiroho. Si ati tulikuwa unacheza mpira ama ni lakini miaka milioni 50 Mungu anajua nini itakuwa. Mungu anajua utakufia wapi na utazikwa na nani. Mungu anajua. Hata wale wataattend Mungu anajua. Na bado hata kabla hujazaliwa Mungu alikuwa anajua babako mamako watapatana na wewe ndio utazaliwa, na utakuwa kijana na utakulia wapi, utapata riziki ngapi, utakula nini duniani, utakufia wapi, pesa yako ni ngapi, maisha yako ni gani. Mungu anajua kila kitu. Mungu hakuna kitu inamkujia nyuma ati ajui. Kila kitu Mungu anajua. Kama utakuwa rais wa Kenya, Mungu alikuwa anajua. Kila kitu Mungu ameweka. Hebu sikia 91 Zaburi.
Inasema hivi Zaburi 91 inasema, wewe Bwana umekuwa makao yetu.
Angalia vizuri Sikiza. Huyu naye anasema we Mungu umekuwa makao yetu, sio makao yangu, makao yetu.
Daudi, kizazi baada ya kizazi,
Tena tulikuwa kizazi baada ya kizazi. Malizia.
kabla haijazaliwa milima wala hujaumba dunia.
Angalia. Sikiza, kabla hata dunia haijaumbwa tulikuwa kwa Mungu vizazi baada ya kizazi. Rudia. Hajaona. Unajua kusoma ndio tatizo. Rudia one. Kwa Mungu tulikuwa baba. So ule akisema alikuwa kwa Mungu.
Wewe Bwana
Tena capital letter. Mwangalie, angalia capital. Hii sio mambo ati ya nini.
umekuwa, wewe Bwana
Ni capital tena. Iko wapi? Capital letter.
umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala hajaumba dunia.
Tena Mungu amekuwa Maliza. Nasikia? Hata wewe ulikuwa bana. Zote tulikuwa kwa Mungu. Maanake ndio unasikianga tumetoka kwa Mungu kabla hujahepa, tumetoka kwa Mungu na tunarudi kwa Mungu. Alafu songa hapa yeye mwenyewe ndiye ameondoka. Kuna mwingine ana swali hapa anataka. Wewe hujaondoka unataka kurudi eh? Hakuna shida, utarudi tu saa hii tu. Hebu tumsikie huyu swali yake. Unatupata vizuri eh?
Ni mtume kutoka kwa Mungu.
Tunakupa saa hii, usiwe na wasiwasi.
Habari zenu wote.
Habari zetu ni nzito. Kwanza ngoja kidogo. Hakuna salamu zinaitwa habari zenu, kwa sababu nikikwambia habari yangu ni nzuri na labda sijakula lunch na sapa sijui nitatoa wapi, nitakuwa najidanganya. Afadhali nikwambie ni mbaya, labda unataka kunidunga kithao hivi niende nikakule. Salamu ambazo unafaa kusalimiana ni asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, yani amani ya Mungu iwe juu yenu. Yesu ndiye alifunza hizo salamu pia. Pahali popote mtakapoingia mnasema amani iwe kwenu, sio habari yenu. Habari yetu ni nzito, maana hata unga haijaanguka. Sikiza vizuri. Haya, sikiza habari yetu nzito. 19 20 20 19, sikiza habari. Hakuna salamu ni gani? Salamu ambayo unafaa kusalimia watu.
Inasema Yohana 20:19, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwa wanafunzi na milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani asalamu iwe kwenyu.
Akasemaje? Unasikia? Ukiniambia amani iwe kwako, na mimi nakujibu na wewe pia iwe amani juu yako. Yaani Waislamu tunatakiananga amani, hizo ndio salamu. Asante sana, ingia kwa swali yako. Pole, ni kukufunza tu hiyo uelewe leo. Sio habari yako, habari yako habari ni nyingi hapa. Kuna watu hawajalipa rent mwisho wa mwezi huu. Tusiende huko. Aha.
Nikiwa mmoja wao. Sasa nilikuwa nauliza.
Naam.
Naitwa Kasim.
Unaitwa Kasim? Jina ya Kiislamu hiyo. Tena mtoto katika watoto wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kijana anaitwa Kasim.
So, swali langu ni hili.
Naam.
Nimezaliwa kwa jamii ya Waluya, mimi ni Mluya.
Nimejua tu ukisema wewe ni Kasim nimejua ni upande ya Western hiyo. Ukiangalia babu yako ama babako huwa alikuwa Waislamu.
Mahubiri kwa mafundisho mmepeana pale kwamba kulikuwa na majamii zile za Waisraeli.
Naam. Naam.
Mkristo aliye hapa, labda mimi, labda sio mimi sasa. Unaposema kwamba Yesu ana hiyo mafundisho yote kwamba anatumwa kwa wana wa Israeli, Mkristo ambaye amesimama hapa leo, ni wapi unamtuma? Unamwambia afanye nini? Ajiite nani wakati anajiita Mkristo leo hii?
Namwambia ajiite hivi, sijamwambia ajiite Mkristo. Namtuma hapa 21:107 Qur'ani. Hapo ndio namtuma. Kwa sababu akijiita Mkristo kuna hatari na sitaki kurudi humo. Kuna hatari, na ukitaka nitakupa vitabu hapa 21:107 namtuma hapa Mkristo wa zama hizi aende hapa 21:107, fafanuzi yake muonyeshe huyu tena, labda babu yake alikuwa Muislamu.
Wacha niende ufafanuzi moja kwa moja.
Western huko tutakuja, kuna mtu anajiita Yesu atongaleli, ati ni Yesu mweusi ako pale.
Na alikataa kusulubiwa.
Na kuna mwingine anajiita Yohana Mbatizaji. Watu wa Western, alafu kulikuwa na Mungu anajiita Mungu Jehovah Wanyonyi. Pale Western kuna vituko lakini
Nimekupa shakahola ingine.
haya 21 muonyeshe na mtuma hapa Mkristo.
Inasema hivi. Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila lake na kwa taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Hapa Qur'ani inatuambia Muhammad ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote. Sasa Mkristo je, amfuate Muhammad ama afanyeje? Qur'ani 5:82. Sikiza Mkristo sasa afanyeje? Kuna kitu moja tu anaambiwa afanye. Na tena ametajwa kwa jina Mkristo. Afanye nini? 5:82 Qur'ani. Hebu sikiza vizuri tena. Ndio uone mahali hata wewe unatakana ukue.
Inasema hivi 5:82 Korani inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu: hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Malizia. Asante. Sikiza, kuna watu wanaitwa Wakristo. Malizia chini, tunawatuma wapi? Waenda wapi hawa Wakristo? Hawa Wakristo ambao ni marafiki yetu wa karibu.
Ehe.
Ndio unaona nikakuja nikaita Wakristo. Kwa sababu tunaambiwa ni marafiki yetu wa karibu. Sasa tunawaambia wafanye nini?
Hao ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyoni,
Kuna Wakristo wasomi, wanavioni, yani malecturer.
na wao Wakristo hawatakabari,
Yaani Wakristo hawana kiburi.
wakijua haki anaifuata,
Mkristo akijua kweli, malizia chini, wapi tunamtuma sasa? Akijua haki anafanyaje sasa? Mkristo akijua huyu ndio ukweli, tunamtuma.
na wanaposikia aliyoteremshwa kwa mtume na ikawadhibitikia kuwa ni kweli, utawaona macho yao yanamiminikwa na machozi kwa sababu ya haki walioitabua.
Malizia.
Wanasema, Mola wetu tumeamini.
Tumeamini. Kwanza Mkristo akisikia Qur'ani anasema malizia chini.
Basi tuandike pamoja wanaoshuhudia ukweli huu. Na wanapoambiwa
Na wanapolaumiwa.
na wanapolaumiwa kwa kusilimu kwao husema
So Mkristo tunaambiwa anafanyaje?
Aslimu
Anasilimu. Hapo ndio tunakuja, ndio hiyo kazi. Because tumeambiwa ni mtu mzuri na akijua ukweli yeye anafuata. Tunaambiwa akijua ukweli anasilimu. Kwa sababu anajua ukweli na, lakini ule Mkristo aliyesoma, Mkristo ambaye amesoma vizuri anajua hii ndio ukweli, akiangalia kabisa anaona hii ni ukweli, kwa sababu katika Uislamu hakuna uzito tunamwambia. Angalia katika Ukristo ambao uko wewe, unaweza pata hapa kuna kanisa, unaweza pata hapa kuna kanisa, hapa kuna kanisa ingine, na kila kanisa iko na jina yake. Alafu unapata kwa kanisa kuna picha ya mtu na bibi yake iko.
mengi sana.
Sasa wewe katika dunia umeishi Western, usaiona msikiti kuna picha ya imamu na mke wake?
Hamna
Kwa sababu ile ni nyumba ya Mungu, utawekaje picha yako na bibi yako? Aenda ukaweke kwako nyumbani picha yako na bibi yako. Ile ni nyumba ya Mungu, huwezi weka picha yako na bibi yako. Na msikiti wewe umekaa Western, Muislamu yote akisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, anaingia msikiti ile iko karibu. Kweli uongo?
kweli.
Hauwezi kutoka ati Bungoma uende Kakamega ndio kuna msikiti yako, hakuna. Lakini kuna Mkristo anatoka hapa Ruben mpaka aende Kibira ndio kanisa yake iko Kibira, na anapita makanisa mingi na wote wanafundisha hii Biblia ambayo ameni, lakini hawezi ingia huko, imani yake haiko huko. Huo ni makosa. Kwa nini msijenge tu nyumba moja mnaingia wote pale? Ni kwa sababu moja, kila mtu anapojenga anaangalia mambo ya sadaka. Shida yote inakujanga mambo ya sadaka.
Hata ule ambaye ameshikwa juzi nasikia anasema benki zake zifunguliwe kwa sababu serikali ilikuwa imefunga, kwa sababu zimejaa pesa hivi, wakati maskini wamejaa. Wakati sadaka ni haramu kukuliwa na tajiri. Tajiri yoyote ambaye ana uwezo na anakula sadaka, Mungu atamchoma kuliko shetani, kwa sababu sadaka ni mali ya maskini, sio ya matajiri. Mtu anatembea na Range Rover, huyo ni maskini. Range Rover ni ya 27 million. Mtu anaishi hapa Muthaiga kwa matajiri, alafu anakuambia lete 500 utabarikiwa. Yeye ndiye anafaa kupe hiyo 500 angalau ujisaidie upate angalau kakulipa karenti ka nyumba. 960 Qur'an. Na hapa ndio uanga tunakosana na wachungaji, hawataki tuguze mambo ya sadaka kwa sababu hapa kuna wizi uanga inaendelea. 960 Qur'an ni makosa, alafu ni makosa kupatia mtu mmoja tu sadaka yeye na bibi yake. Wapi imeandikwa hivyo? Wewe umeishi Western, unajua mtu kama ni imamu anafanya kibarua yake, wewe unafanya kazi yako, lakini ule maskini ndio anapewa zaka na sadaka. Hebu sikia 960 Qur'an.
Inasema hivi, sadaka upewa watu hawa
Sadaka inapewa watu hawa mafakiri na maskini.
mafakiri na masikini.
Hapo ndio vita yangu inakuanga. Maskini ndio anafaa kula sadaka, sio mtu ambaye anajiweza. Mtu unasikia anajenga kitu ya bilioni sijui ngapi, alafu bado unampelekea 300 yako, kichwa yako itakuwa inafanya kazi? Patia maskini ambayo yuko hapa hajakula jioni. Hapa kuna watu hata wana chakula ya jioni, huyo mpatie hiyo 300 aende akakule, atakuombea kwa Mungu, atasema Mungu mbariki ule. Sadaka inafaa kukuliwa na maskini, sio matajiri. Saa hii kuna watu ambao ni mabishop, wala mimi sitaji jina, lakini ni magavana na ni bishop. Gavana wewe unajua anakula mshahara ngapi? Alafu wewe unachukua kamshahara ka shilingi 20,000, unatoa fungu la 10 hiyo unampelekea yeye, na yeye anafanya kazi ni gavana. Alafu anakuambia alete fungu la 10. My friend, hakunanga kitu kama hiyo. Patia maskini na ujaribu Mungu uone kama hautapata. Wewe ukiona huyu ni maskini hana kiatu, nunulia. Sadaka yako inaenda huko, utakuja kubarikiwa na Mungu vibaya sana. Mimi sikwambii unipatie, hapana. Wewe tafuta maskini. Wewe unajua maskini ni fulani fulani, mpatie. Mwambie wewe nifanyie tu dua na uende. Utaona baraka ambazo Mungu atakupatia. Lakini watu waache kufanya neno la Mungu kuwa ni biashara, manake ndio iko sahihi.
Swali ya mwisho nikiondoka.
Swali ya mwisho, alafu kuna mwingine amenyanyua mkono, alafu tunachelewa.
Ndio alikuwa anauliza aje?
Ikifika tu na 20 uniambie. Ishafika na 20 eh? Ah, basi swali ya mwisho ndio hiyo.
Swali ya mwisho nilikuwa na hilo na labda kwa binafsi ya mimi mwenyewe.
Kesho mtakuja mapema, ule atakuwa na swali. Saa 10:30 tuko hapa.
Kwa manufaa yangu mimi mwenyewe tu.
Ya mwisho hiyo.
Mimi si nilikwambia naitwa Kasim.
Kasim.
Nilizaliwa na wazazi Waislamu.
Naam.
Kwa kipindi fulani nikaamua nikaingia hiyo njia nyingine.
Ukaingia Ukristo. Na kuna watu wanadanganyana ati ukitoka Uislamu uingie Ukristo unakatwa kichwa. Wewe mbona hujakatwa? Unajua watu nao wana uongo ile ambayo imepita vizazi.
Ni yani ninaweza saidika aje? Juu sasa mimi nimefikiria kwamba labda nimesikiza mawaidha yenu hapa hivi, Ukristo ni nini na nini kulingana na Quran na Biblia ilivyo. Mtu kama mimi sasa naweza saidika aje nirudie ile mkondo ulio mwema sasa?
Una nafasi ya kusilimu vizuri sana. Tena una nafasi ya kusilimu alafu usome madrasa, kwa sababu inaonekana haukupelekwa madrasa. Una time ya kurudi upige shahada alafu usome madrasa, uisome dini yako. Unanipata vizuri eh? Mambo ya kamnyweso uweke kando. Mambo ya pombe na nini hizo zote uweke kando. Usome dini yako Uislamu. Una nafasi ya kusilimu, nafasi iko. Kama uko tayari unaenda hapo unasilimu vizuri sana, unarudi katika dini ya Uislamu. Ama msikiti yote utapata, uambie mimi nataka kusilimu, unasilimu, unarudi katika Uislamu. Nabaki na jina yako Kasim, alafu unasoma dini. Tatizo ni kwamba hukuenda madrasa ukasoma dini vizuri. Kama ungesoma vizuri haungetoka, kwa sababu kitu ulichokisoma unakijua zaidi. Unanipata vizuri eh? So ndio hiyo, inabidi usilimu tena urudi, lakini kwa saa hii naona umeguza kidogo kamnyweso. Lazima uwe soba. Kuna anataka kusilimu. Kusilimu. Njoo hapa basi kusilimu. Maana iko na 20, tuna swali na 30. Kesho njoo mapema tafadhali. Ukija mapema.
Alafu msikiti inapatikana wapi?
Msikiti iko hapa Ruben hapa, tutaenda na wewe hapa. Wewe unaishi pande gani?
Hapa Ruben.
Basi tutaenda na wewe kwa msikiti saa hii, saa hii. Haya, inua kidole hivi. Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi lahi rahman rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu Anna Muhammadan Rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa moyo ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
E Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
E Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Kwa hayo maneno machache usaa kuwa Muislamu. Hakuna mambo ya kukuingiza kwa maji wala nini, kwa sababu maneno machache tu kutamka kilima cha la ilaha illallah Muhammad Rasulullah usaa kuwa Muislamu. Sasa kilichobaki labda ni majina ya kujuana. Zamani walikuwa wanakuitaje?
Wycliffe.
Wycliffe. Asante. Ile Wycliffe ndio tunaondoa ile ya nyumbani inabaki. Ya mama yako ile inabaki ile ya nyumbani. Sasa kwa Uislamu kuna majina mazuri mazuri. Kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Ali, kuna Idris, kuna Muhammad, kuna Isa, kuna Zakaria, kuna Suleimani, kuna Daudi, na sisi peke yake Waislamu ndio tunachukua jina ya Yesu. Unasikia mtu anaitwa Isa, hiyo ni jina ya Yesu kwa sababu tunampenda, ni Muislamu ndugu yetu.
Mimi napenda Hassan.
Hauwezi unapenda Hassan.
Yes.
Mashallah, huyu ni Hassan, somo yako mashallah. Barakallahu fikum, mashallah. Karibu kwa Uislamu. Tupataneni kesho, mtu akuja na maswali yake, lengo na makuswali.
Maswali kuja kesho.
Tuna swali katika 35. Kutoka hapa mpaka pale tutakuwa tumetupa nini, na ile ni jamaa lazima tuwai zote inshallah. So shikilia mpaka kesho. Kesho tuko inshallah biidhnillah.
Maswali kesho kujua Muhammad mtume wa nani, nani
Kesho tunakuja. Asante sana.
Sawa, sawa.
Qur'ani.
Asante. Kuanzia saa 10 njoo hapa.
Unajua? Na
Kuja na hiyo maswali yote na wala usiwe na wasiwasi.
maneno ya mtume unajua ni mtume wa nani?
Salamu alaikum warahmatullahi. Kabisa hakuna.